Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi ladhi haraka samaa wal ardhi wa baad. Ama baada ya hayo, tutafakari kidogo juu ya mada muhimu inayosema Mungu ni mmoja. Katika mada hii tutaweza kuangalia mambo ambayo yanatuunganisha pamoja Wakristo na Waislamu. Mada yetu inasema Mungu ni mmoja, na Waarabu humuita Allah, na katika vitabu vya Biblia, Torati, Zaburi na vitabu vya nabii huitwa Yahweh au Yehova. Katika kitabu kile cha Zaburi 83 imeandikwa kwamba wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Kati ya mambo ambayo yanatuunganisha pamoja ni ukweli kwamba wote tumeumbwa na huyu Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja, na sote tu uzao wa Adam na Hawa. Katika Korani 4 aya ya kwanza inasema, enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, na akamuumba mkewe kutoka katika nafsi ile ile, na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume na wanawake wengi. Aya hii inatuambia kwamba ulimwengu huu umejaa wanaume na wanawake ambao kwa asili wametokana na Adam na Hawa. Na hivi ndivyo maandiko ya Mwenyezi Mungu kupitia katika vitabu vya Biblia inavyosema pia. Ukweli wa pili ni kwamba wote tunaishi dunia moja iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu huyo huyo mmoja. Ukweli namba tatu ni kwamba wote tuko chini ya mamlaka moja ya Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye mtawala wa vitu vyote. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya juu kabisa ya kutoa miongozo na amri za kuwaongoza wanadamu wote, na sisi tunapaswa kujua hilo na kutii. Hakuna mamlaka nyingine yote wala wanadamu ambao wamepewa mamlaka ya kutunga amri na maagizo ya kuongoza wanadamu katika mambo ya kidini. Jambo la nne ambalo linatuunganisha kwa pamoja ni ukweli kwamba wote tunaamini kuwa tu uzao wa Ibrahim kwa imani. Ukisoma Korani 4:125, aya hii inasema kwamba na nani aliye bora kwa dini kuliko yule aliyejitoa kwa dhati kwa Mwenyezi Mungu, naye akawa mwema na anafuata mila ya Ibrahim mwongofu? Kwa hiyo wale wote wanaosema kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu wanapaswa kuweza kuifuata mila hii ya Nabii Ibrahim. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 imeandikwa kwamba na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim, warithi sawasawa na ahadi. Ni muhimu pia kuangalia mila ya Ibrahim kwamba ilikuwa ya namna gani. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 5, Mwenyezi Mungu ananena katika habari ya Ibrahim akisema kwamba kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Hii ndiyo ilikuwa kawaida ya Nabii Ibrahim. Nasi ambao tunaitwa kwamba ni wazao wake kwa imani, tunapaswa kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu, kuhifadhi maagizo yake na amri zake kama zilivyoandikwa katika maandiko matakatifu. Hii ndiyo mila ya Nabii Ibrahim. Jambo la tano ambalo linatuunganisha kwa pamoja ni ukweli kwamba wote tumeamriwa kuamini na kufuata Torati, Zaburi na vitabu vya manabii pamoja na Injili. Katika Korani 3 aya ya 84 inasema kwamba sema, tumemwamini Mwenyezi Mungu na tuliyoteremshiwa sisi na aliyoteremshiwa Nabii Ibrahim na aliyopewa Musa na Isa na manabii wengine kutoka kwa Mola wao mlezi. Aya hii anaambiwa Mtume Muhammad kwamba anapaswa kuambia Waislamu kwamba ni jambo la haki kukiri kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu na aliyoteremshiwa Mtume Muhammad na aliyoteremshiwa Nabii Ibrahim na Torati na Injili kupitia kwa Musa na manabii wengine ambao walikuwepo hata ya kabla ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo aya hii inamalizia kwa kusema kwamba hatubagui baina yao hata moja, na sisi ni wenye kusilimu kwake, ni wenye kujisalimisha na kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo aya inavyosema.
Katika Korani 29:46 inasema kwamba wala msijadiliane na watu wa kitabu, yani Wakristo, ila kwa njia iliyo nzuri kabisa, na nasemeni kwamba tumeyaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja, na sisi ni wenye kusilimu kwake. Kwa hiyo ni jambo la haki kwa Waislamu kuamini vitabu ambavyo vimeandikwa na manabii wa kale na kuvifata sawasawa na yaliyoandikwa humo. Kwa maana haitoshi tu kusema kwamba tumeamini wakati hufuati. Unapaswa kuamini na kufuata hayo yaliyoandikwa katika Torati pamoja na Injili na vitabu vingine vya manabii. Hivi ndivyo ambavyo Korani tukufu inawaagiza waweze kufanya. Jambo la sita ambalo linatuunganisha kwa pamoja Wakristo na Waislamu ni ukweli kwamba hitaji letu ni moja. Hitaji letu kuu ni kuishi na Mungu milele zote, ni kupata uzima wa milele. Jambo la saba ambalo linatuunganisha kwa pamoja ni kwamba wajibu wetu kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, nao ni kumcha Mwenyezi Mungu. Katika Qur'an 3 aya 102 inasema kwamba enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa wanyenyekevu, mmeshabadilisha mienendo yenu na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kutii maagizo yake. Katika kitabu hiki cha Mhubiri sura ya 12 imeandikwa kwamba hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndiyo impasayo mtu. Kwa ujumla katika maisha haya, jambo la muhimu kabisa ambalo tunapaswa kulitenda ni kumcha Mwenyezi Mungu tukishika amri zake. Hiki ndicho Mungu anachotegemea sisi tuweze kukifanya katika maisha haya. Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha tafakari hii kwa kusema kwamba kuna mambo kadhaa yanayotuunganisha pamoja Wakristo na Waislamu. Moja kabisa ni ukweli kwamba tumeumbwa na Mungu mmoja na sote tu uzao wa Adamu na Hawa. Namba mbili ni kwamba wote tuko chini ya mamlaka moja ya Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye mtawala wa vitu vyote. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kutoa maagizo yote ambayo kupitia katika hayo tunapaswa kuweza kuishi. Namba tatu ni kwamba wote tumeagizwa kuamini na kufuata Torati na Zaburi na vitabu vya manabii na Injili. Namba nne ni kwamba hitaji letu kwa hakika ni moja, nalo ni uzima wa milele. Lakini namba tano ni kwamba wajibu wetu ni kutii maagizo na amri za Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.